Hamjambo, mimi ni Abdulkarim. Welcome to our Swahili lesson today. In this lesson, we will learn the use of these prefixes usi. This implies don't. Normally, we use these phrases when you are giving someone a warning or you are advising someone not to do something or not to have something. So, let's get started. Moja, usiogope. Usiogope. Don't be afraid. Mbili, usiendeshe haraka. Usiendeshe haraka. Don't drive fast. Tatu, usicheze nje sasa. Usicheze nje sasa. Don't play outside now. Nne, usile sukari nyingi. Usile sukari nyingi. Don't eat a lot of sugar. Tano, usinipigie simu sasa. Usinipigie simu sasa. Don't call me now. Sita, usiondoke peke yako. Usiondoke peke yako. Don't leave alone. Saba, usisahau kunipigia simu. Usisahau kunipigia simu. Don't forget to call me. Nane, usinywe maji baridi. Usinywe maji baridi. Don't drink cold water. Tisa, usiwe mvivu. Usiwe mvivu. Don't be lazy. 10, usije sasa. Usije sasa. Don't come now. 11, usife moyo. Usife moyo. Don't give up. 12, usinyamaze. Usinyamaze. Don't keep quiet. 13, usikimbie. Usikimbie. Don't run. 14, usichelewe. Usichelewe. Don't be late. 15, usimruhusu. Usimruhusu. Don't allow him or her. 16, usijisumbue. Usijisumbue. Don't bother yourself. 17, usinisumbue. Usinisumbue. Don't disturb me. 18, usijali. Usijali. Don't worry. 19, usiniambie. Usiniambie. Don't tell me. 20, usitumie hii. Usitumie hii. Don't use this. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel at Kiswahili with Abdulkarim. Follow me on Instagram at Lugha Hub Swahili. Follow me on TikTok at Lugha Hub Swahili. Kwa heri, kwa heri.